Simama kubeba gharama. Simama ubebe gharama kwamba nitasimama na ukweli mpaka nihakikisha kwamba hiyo kweli niambukize wale ambao ni wa familia hii. Sio wewe kuwa kama baridi, kama moto, ukienda kwa moto uko ni kama baridi, uko in between. Hiyo spirit mbovu. Andiko inasema kwamba Mungu atakutapika. Kwa hiyo spirit ya uvuguvugu. Wewe si moto, wewe si baridi, uko hapo katikati. Kuna watu wanakuwa na hiyo spirit. Kwanza wengi sana kwa makanisa. Niende nisiende, nifanye nisifanye, niabudu Mungu nisiabudu, niamini Mungu nisiamini. Anaweza, hawezi. Mungu atakutapika. Unasimama na imani ya kwamba Mungu, najua kwamba hata kama hautatenda, najua kwamba unaweza. Praise the living God. Siku moja nikakwambia kwamba pita imani ile ya Wakristo wa kawaida kwa kusema naamini Mungu anaweza. Unaamini vitu gani Mungu anaweza? Ujinga mtupu hiyo. Imani potofu, imani ndogo hapa. Naamini Mungu anaweza. Jua Mungu anaweza, si kuamini Mungu anaweza. Haleluya. Jua kwamba Mungu anafanya nini? You don't have to believe that God is able, but you have to know that God is able. We don't expect that God is able in order to believe. Because when you believe, it means that you are expecting. But when you know, it means that already it's done. So you have to know that God is able. Praise the living God. Hawezi badilika. Ati Mungu nitaenda, usiponibariki, nani alikwambia hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mimi tu kakuta ambao ni kadogo, sitishwagi hata mtu kuniambia pastor usipofanya, usipo nini, na kuangalia na kabisa sasa wewe utafanya nini? Na mimi hata siwezi karibia hata kuona kwa Mungu. Na Mungu naye je? Anatishia Mungu kama ati Mungu asiponibariki, Mungu asiponibariki, hati nitafanya, nitachukua hatua, nitaenda, enda. Enda. Nani alikwambia? Hebu nikuulize sana. Nani alikwambia kama when you backslide Mungu analusi? Hello? Watu ukibackslide waache mambo ya Mungu, ati Mungu amelusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna siku ambayo Mungu hata anakaribia upande wa lusi. Wacha hata lusi, hata competition. Kuna wimbo mmoja ambayo iliimbwa. Sijui kama mwimbaji alikuwa na revelation ambayo mimi niko nayo ama alikuwa na revelation tofauti, lakini kama alikuwa na revelation ile ambayo mimi niko nayo, then hiyo wimbo ilitengenezwa na content ambayo ni poor. Lakini kama alikuwa na revelation yake aniambie nielewe vizuri, nitajua kama iko mzuri. Akaimba akasema kwamba ati ukiona sijui mwana, how does it goes? Oh. Ati ukiona mwanadada anafanya ukahaba, shetani anafanya kampeni. Ukiona ndugu anasoma neno, Mungu anafanya kampeni. Ati saa hii tuko period ya kampeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kwanza ilifanyika, yaani huyo alikuwa na revelation gani kuimba wimbo? Lakini kama alikuwa anamaanisha kwamba ati Mungu pia amesimama huko anang'ang'ana na shetani, haijai tendeka na haiwezi. Mungu hata hana hiyo nafasi. Praise the living God. Kuna hata kajamaa ndo kanakuwa na mbio kung'ang'ana kublind watu. Ya kama kanaweza kakona nguvu sasa kavurute watu wa Mungu kupeleka pande yake. Lakini Mungu hata hana hiyo nafasi. Kwa sababu alituma sisi wote ambao ni vibaraka wa Mungu kufanya hiyo kazi. Kufunua watu macho kuambia kwamba hapana, mtu anawadanganya. Haleluya. Kufunua watu wa Mungu kuambia kwamba huyu mtu anawadanganya. Usharati na ukahaba haijai jenga ndoa na haitawahi. That's our job. Hakuna siku Mungu anahitaji kuanza kwa akuja aanze kuambia hiyo.
Ya kwamba tuanze kusherati, tukianza mipango za kando na mbele na nyuma, ati ndoa yake itaharibika, ati hiyo vitu ni mbaya. Mungu hana hiyo nafasi. Sisi ndio tuko nayo nafasi ya kuambia hiyo vitu. Ndio sababu tuko hapa. Na tutakwambia until the last moment. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasema mpaka lini? Mpaka last moment. Masikio yake kuje izibe kusema kama sakayo kusikia pasa akisema hiyo, lakini nitakwambia.